Martin Pereimo mwaka 1999 aliweka rekodi ambayo mpaka hivi sasa hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hivyo. Katika mchezo ambao alipoteza kwa magoli 3-0, ndani ya mchezo huo timu yake ilipata penati tatu na penati zote alipewa yeye. Penati zote tatu akakosa, full time wakafungwa wao magoli 3-0. Leo hii tupo na Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Tumeona kwenye mchezo dhidi ya Vital'O amehusika kwenye magoli 5. Goli moja amefunga na magoli 4 ameassist, kwa maana ametoa usaidizi wa kupatikana kwa goli hilo. Mengi yalizungumzwa, oh Chama kazeeka, oh Chama kadha kadha wa kadha. Nipo naye hapa David Pasco ama Friji Bovu, tumzungumze Clatous Chota Chama, lakini pia tutaangalia uwezekano wa yeye kupenya kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba pale yupo Pacome Zouzoua, yupo Max Nzengeli, yupo na Stefan Aziz. Je, Pacome atashuka nane, Clatous Chota Chama ingie, ama nini ambacho kitafanyika? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Lakini kabla tujamsikiliza Friji Bovu, Jaba Air Solution International Trade, hawa ndo ambao wanatupa nguvu ya sisi kuzungumza yale kwa mengi ya kimichezo. Kazi yao kubwa wao ni kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba mnaiona hapo chini. David Pasco, upo poa?
Eh bwana we. Bwana salama.
Kwema kabisa.
Ah, shwari kabisa ndugu yangu. Za siku nyingi bwana.
Salama. Boda boda cup inaendelea.
Ah, bwana Boda Boda Cup wa Rise and Shine inaendelea kushika kasi na ndio maana tuonani mara kwa mara.
Sahihi.
Simu zinaita, unanipigia sana bwana, njoo basi tu, njoo ofisini tuyajenge bwana.
Yeah.
Njoo tuambie watu kinachoendelea duniani.
Yes.
Lakini Rise and Shine Boda Boda Cup inashika kasi na vumbi linatimka kweli kweli. Mpaka kufikia sasa timu tatu zishafikia hatua ya 16 bora, kwa maana timu kutoka wilaya tatu zimeshatinga katika hatua ya 16 bora, kwa maana wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Ilala na wilaya ya Temeke. Hizo tayari zishatinga hatua 16 bora. Sasa inasubiriwa wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo, na kufikia mwishoni mwa wiki tutakuwa tushafahamu wale wanaoingia katika hatua ya 16 bora. Lakini huku kote huku ilikuwa ni ngumi jiwe, yani unapigwa alafu unatoka.
Unatoka.
Alafu ilikuwa pia ni idadi kubwa ya magoli, kwa maana ukiona magoli mengi matatu matano kwenda mbele, it's obvious wewe kwamba unasogea katika hatua inayofuata.
Utakuja Yes.
Wale ambao wanakuwa wanafunga goli moja moja wanashinda sawa, lakini wanafunga goli moja wanaondolewa na kanuni kwa sababu ni ngumi jiwe, yani unapigwa alafu knockout.
Yes. Knockout. Tutakuja kulizungumza kiundani zaidi.
Mambo mazito hayo. Haina kiingilio hiyo. Haina kiingilio, ni bure kabisa.
Haina kiingilio. Clatous
Ah, Clatous Chota Chama.
Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka.
Ah, huyo mtu unapomzungumza Chama inabidi kwanza usimame.
Yes. Kwa tusimame.
Usimame alafu ufanye hivi.
Tusimame.
Yaani ndio. Sasa kamera inatupata vizuri. Shida ndio inakuanzia.
Unaweza.
Yaani yule Chama unapomzungumzia kwanza inabidi ufanye hivi.
Yes.
Alafu ufanye hivi. Yule mtu alizaliwa kucheza mpira.
Okay.
He is born to play.
Yes.
Yaani yeye tu amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira.
Cheza mpira.
Talented, alafu ni mtu ambaye ana brain kubwa sana uwanjani. So alichokifanya juzi dhidi ya Vital'O ni kitu ambacho ameshazoea kukifanya mara zote, lakini kwa miaka hivi karibuni hatujakiona kile alichokifanya dhidi ya Vital'O, kwa sababu alikuwa na timu ambayo wachezaji wanaomzunguka pengine hawakuwa na ule uwezo wa kuweza kwenda naye sambamba.
Yes.
Unajua wanasema unapocheza timu nzuri au unapocheza na wakubwa wenzako lazima ubora wako pia uonekane, kwa sababu wanaokuzunguka ndo wale ambao wanafanya pia hata wewe uonekane bora. Lakini kipindi akiwa Simba kwa misimu mitatu hiyo iliyopita ambayo Simba hawajaambulia chochote, Chama wachezaji waliokuwa nao au waliokuwa wanacheza nao wale teammates wake ni kwamba hawakuwa na ubora ule ambao Chama alikuwa anauhitaji. Kwa hiyo utakuta yeye sawa anaweza akapambana, lakini nani ambaye end product ya Chama anaimalizia? Kwa maana Chama kazi yake ilikuwa ni kutoa assist za magoli. Okay, fine. Atatoa assist nyingi za magoli, lakini Jobe anaweza akamalizia? Anaweza akatoa assist za magoli. Je, funga funga Freddy Kublan anaweza akamalizia? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo. Lakini sasa ameenda kwenye timu ambayo wachezaji wote kwanza wanaenjoy kucheza mpira, alafu wote ni talented, alafu kila mmoja ana hiyo aggressive lakini ana determination. Kwa hiyo lazima tu Chama aonekane. Kwa hiyo kwenye ile mechi dhidi ya Vital'O, Mwamba Lusaka aling'aa kuliko mchezaji yoyote wa Yanga. Na Mwamba Lusaka Tumindo alikuwa man of the match kwenye ile mechi kwa sababu ana deserve, ametoa assist 4 za magoli alafu akafunga goli moja. Can you imagine? Yaani ni mchezaji ambaye ni wanasema exceptional. Yaani amefanikiwa kufunga goli huku akitoa pia assist 4 za magoli.
So kwangu mimi alikuwa man of the match, lakini tunakuja kwenye factors tofauti tofauti.
Yes.
Ya kwanza, Chama amecheza na timu gani? Sawa eh? Kacheza na Vitalo eh? Wale Vitalo wachezaji wawili walionyeshwa kadi nyekundu. Ina maana pale lazima tu wachezaji wa Yanga wangeonekana kwenye ubora sana. Kipindi cha kwanza Vitalo waliwakamata Yanga, hawakutaka kabisa kuruhusu bao. Walikomaa kweli kweli mpaka inafika karibia half time Yanga anapata goli moja. Lakini yale magoli yote manne magoli mengine matano anakuja kufungwa kipindi cha pili. Ujiulize maswali kwamba wakati wakiwa kamili gado, kwamba wakiwa full, walishawafahamu Young Africans, walishajua mianya wapi ambapo tunapaswa kupita, wapi ambapo tunapaswa kuziba ili basi wasidhurike zaidi, wasifunge magoli mengi, kwa sababu mechi iliyopita walikuwa washaruhusu goli 4-0, sijui naelewa vizuri.
Sahihi.
Sasa mara baada ya kadi mbili nyekundu pale moja kwa moja ile timu kwanza wachezaji walipagawa. Yaani kila mmoja alikuwa anawaza sasa kama wawili wametoka, na maana mzigo ule ni mkubwa, alafu mwingine anawaza kwamba nikifanya mistake ndogo tu mwamuzi huyu hana huruma, ataonyesha kadi nyekundu, kwa maana wangeweza kucheza labda hata 7 uwanjani. Sasa Yanga ile yenye ubora mkubwa, wachezaji kama Azizi, Pacome, Maxi, mtu Mudathiri haya basi sijui unamzungumzia sasa unamzungumzia Prince Dube, Clement Mzize, Pacome na wengine kibao. Alafu wachezaji wawili hawapo kikosini. Mbali tu wachezaji wawili, timu ile pia haina uwezo kimzania. Ukiangalia Vitalo alafu ukiangalia Young Africans, bado Yanga wako far better. Na Yanga investment walioifanya kwa msimu huu East African Central hakuna timu ya kuifananisha nayo. Kwa hiyo unapokutana tena na timu ambayo ndio imepungua idadi ya wachezaji, yani lazima tu uonekane. Yani lazima Chama angeonekana, na Chama ameonekana kwa sababu alikuwa anatembea akiwa free sana.
Lazima upagawe.
Of course hakupata watu wa kumgasi, kwa maana akipata mpira anaweza akatembea distance 5, hatua 5, akafanya nini, akafanya anavyotaka, akafaint, akapiga pasi, akaenjoy tu kucheza mpira, akawa na ile flexibility. Lakini Chama yule sasa ukamchukua ukampeleka anakutana na timu ambayo inakabia juu, timu ambayo inafanya tight marking, high pressing. Yaani ukigusa mahali watu wamefika, Chama hutamuona kwenye ubora wake. Yaani Chama hapendi migongano gongano, yaani Chama hapendi miguso miguso. Yaani Chama anapenda kutembea akiwa free yani. Sasa free ameipata ile free bot inaitwa kwa sababu wale jamaa wanaonekana kabisa walikuwa wamesha mafi, shughuli imeisha, walikuwa wanasindikiza tu ratiba wao. Yaani walau tu mechi iishe waondoke zao. Mwisho wa siku Chama akaonekania pale, hata pasi alizozipiga ukijaribu kuangalia ni pasi ambazo ni very very soft clinical, yani hazina mgagasiko wote. Kwa hiyo Chama alichokifanya alishawahi kufanya huko nyuma akiwa Simba, alishafanya sana, lakini kwa Vitalo amefanikiwa zaidi kwa sababu Vitalo pia walikuwa na wao walikuwa hopeless, kwa maana kwamba hopeless maana kwamba timu imeingia uwanjani lakini wao wenyewe wanajua kabisa wanakutana na timu kubwa, washaingiza baridi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa Chama kufanya vile vitu alivyofanya havina utofauti sana na aliyofanya nyuma, na wala ishangazi of course, lakini lazima tukubali kwamba Chama ni mchezaji wa kipekee. Yaani Afrika hii unaweza ukasema katika eneo la kiungo playmaker namba 10.
Yes.
Ukijaribu kuokota moja moja kwa ubora wa Chama, top 10 anaingia kabisa. Yaani ubora wa Clatous Chama anaingia top 10 kuwa playmaker ambaye amekuwa na utulivu nje ya 18, ana skills lakini pia ana huo uwezo wa kufunga, kwa maana ana accuracy katika kupiga mashuti either mbali au karibu, lakini vile vile pia ana ile tabia ya kumpindua mtu, yani beki anapinduka, goalkeeper anapinduka, ndio mwamba apeleke mpira kambani.
Yes.
So ni mtu mwenye skills, lakini pia ni mtu ambaye ana brain kubwa sana.
Yes.
Kupiga zile pasi za magoli, pasi 4 kwenye mechi moja na assist moja na goli moja, ile imemwongezea kitu yeye, kwa sababu kumbuka ameenda kucheza timu ya Gamondi ambayo Gamondi yeye anataka wachezaji wote wanaojituma uwanjani.
Yes. Yes.
Kwanza wana determination kubwa sana uwanjani, kwa maana kwamba work rate ya mchezaji mmoja mmoja, kukava distance kubwa, yani kukabia juu, kwa maana lazima uwe na kasi, halafu lazima uwe na endurance, uvumilivu.
Yes.
Sasa Mwamba Lusaka hiyo kitu ilimshinda mwanzo.
Okay.
Alivyoingia mwanzo pale watu wakaanza kusema Chama ameisha, huyu Chama ni mzee na nini.
Chama mzee.
Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanajua falsafa ya Gamondi ni mpira wa kasi na kupossess pia.
Yes.
Yani Gamondi haruhusu kupoteza mpira, lakini ni kocha ambaye yeye mara nyingi anapenda ile system ya kuplay without a ball, yani kwa maana kucheza pasipokuwa na mpira, na anaenjoy sana hiyo kwamba usipo na Yanga ukiona Yanga wasipokuwa na mpira ndo anakuwa hatari zaidi kuliko akiwa na mpira, sababu wasipokuwa na mpira Young Africans wanakufanyia high pressing kweli kweli mpaka wanachukua mali.
Na ndipo ambapo unapata hatari ya kufungwa goli, kwa sababu wakati ukiwa huna mpira wewe unajiandaa kwenda kuwashambulia Yanga, wanakufanyia marking, wanachukua mpira wanaenda kufunga. Lakini Yanga wakiwa na mpira walau unaweza ukaziba mianyo, ukaziba njia hii, Max asitembee, Aucho asipige pasi, Aziz Ki asitembee, unajua. Lakini wakicheza pasipokuwa na mpira Yanga wanakuwa balaa sana. Sasa Mwamba Lusaka hiyo ilikuwa inamshinda kwa sababu Yanga wasipokuwa na mpira lazima wachezaji wote wakimbie uwanjani wakatafute huo mpira wauweke katika eneo zuri wakafunge magoli, si ndio? Sasa Chama cha kwanza inajulikana iko wazi, Mwamba Lusaka yeye hana kasi. Hiyo iko wazi. Yaani Chama kwenye swala kasi kwake ni changamoto. Na of course tangu akiwa Simba ukiangalia mchezaji mnyumbulifu, Chama ni mnyumbulifu akiwa karibu na goli. Lakini ukimwekea mpira ukimtangulizia hawezi kukimbia, atakutwa. So ameenda kuja upgrade. Nimemuona awamu hii anaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Denzel Trainer.
Denzel, yes.
Denzel hata Pacome Zouzoua amekuwa akienda mara nyingi pale pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, na naona sana wanaenda huko.
Yes. Sahihi.
Sasa kwa nini Chama ameenda kwa Denzel? Kwenda kuongezewa kwanza hizo wanasema energy, kupata ile capability ya kuweza ku handle pressure, kwa maana uwezo wa kukimbia, kwa maana uimara wa miguu, misuli na mambo kama hayo, lakini vile vile pia kuongezewa toughness wakati unapambana mtu asikutoe kwenye njia, kwa maana physique, sio?
Yes.
So hiyo wamefanikiwa. Nimemuona amebadilika siku za hivi karibuni. Chama anakabia juu, anakaa juu kabisa kule, yani anafanya high pressing alafu anadonoa donoa pasi za kwenda. So kwa namna ambavyo Yanga wako sasa hivi, wachezaji wao walivyokuwa bora, namuona Chama anaenda kuwa mkali zaidi, kwa sababu atakuwa anatoa pasi na watu wanaenda kufunga.
Yes.
Unajua alivyokuwa Simba huku mwishoni alikuwa anatoa pasi alafu wafungaji ndio ilikuwa changamoto.
Yes.
Kipindi Chama anakuwa MVP ule msimu wa 2018-19, man of the match na nani, top scorer alikuwa Meddie Kagere.
Yes.
Sasa yote hayo yametokana na yeye Mwamba Lusaka, toa assist 17 kwenye msimu mmoja. Mwamba wa Lusaka anatoa zile assist nyingi na yeye ndo anakuwa MVP wa msimu, na yale mambo alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anapatikana striker ambaye akiwekewa pasi safi, pasi chafu, mpira kambani.
Sio jambo dogo.
Lakini sasa hii Simba iliyopita ambayo Chama alikuwepo, watu wakaanza kumchukulia poa kwa sababu pengine Simba ilikuwa ifanye vizuri, inaishia nafasi ya tatu, nafasi ya pili, haiendi kimataifa, sio?
Yes.
Ni kwa sababu wachezaji na aina ya washambuliaji waliosajiliwa pale wengi walikuwa watimizi majukumu yao.
Sahihi kabisa. Okay.
Alikuwepo Mozi Piri, alifanya vizuri sana wakati Chama akiwa RS Berkane. Nakumbuka wakati Chama anarejea, Mozi Piri akawa hapati nafasi, lakini baadaye Yan Baleki ameingia, Chama akiwepo, anapewa pasi za magoli hadi mdomoni, afungi.
Yes. Yeah.
Rifaa ile mechi ya Power Dynamo. Kwa hiyo Chama akawa anaonekana si chochote si lolote. Kwa sababu gani? Playmaker unamdefine kwa pasi anazopiga za magoli.
Anazopiga, yes.
Yaani playmaker huwezi ukamdefine kwa kufunga magoli. Playmaker yeye unamdefine yeye kwa kutoa assist za magoli. Sasa kama utoe assist za magoli, umezidiwa na Kipre Junior, sababu msimu uliopita Kipre Junior ndo alikuwa top assist.
Top assist, yes.
Yes. Aziz Ki pia akamzidi Chama kwa assist. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu watu ambao walikuwa wanacheza na Chama hawakuwa sahihi katika eneo la mwisho. Hata akitoa hizo pasi za magoli mipira ilikuwa haiendi kambani. So ameenda Yanga ambapo Prince Dube one chance anakupa. Na chukua hii hapa. Yaani Mwamba Lusaka ana ubongo mkubwa sana kucalculate matukio.
The brain.
The brain, yani ubongo wake uko very quick. Anajua kabisa nikiweka pale Prince Dube atakuwa njiani. Anampigia pasi ya kisigino tena no look pass. Unajua kuna no look pass ya kuangalia pembeni.
Yaani unaangalia afu unaipitia.
Sasa kuna no look pass, mtu amegeuka nyuma hapo anapiga pasi ya kisigino. Huyo ni Mwamba pekee ndo anafanya hivyo vitu.
Hiyo inaitwaje?
Hiyo ni no look pass behind.
Hiyo aliipiga Mesut Ozil dhidi ya Chelsea.
Ya Ozil, yes. Inaitwa no look pass behind. No look pass behind.
Unanikumbusha marehemu Kashasha bwana.
Kashasha alinirithisha baadhi ya vitu.
Glass cutter pass anakuambia.
Grass part sasa zile zinapigwa hivi. Pasi inatembea chini kwenye nyasi.
Inaburuka.
Thunderbolt. Anakuambia alipiga semi volley.
Semi voli. Marehemu Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kashasha aendelee pumzika. Mungu aendelee kumlaza na ampunguzie adhabu ya kabri. Sasa bwana Mwamba Lusaka, kwa nchi yetu hii hatujapata mchezaji wa aina ile, kwa sababu tunao sawa, wanakuja tunaanza kuwaona kina Yan Chale, lakini kuna kina Yan Chale, kuna mambo ya kujifunza kwa Mwamba Lusaka.
Ndio. Kina? Okay.
Unapokuwa nje ya 18, wewe kama playmaker, cha kwanza unatakiwa vipi? Unuse hatari. Nikipeleka pale mpira utapelekwa kambani. Sio tu unapiga piga pasi, lakini pia kuna namna ambavyo ma playmaker huwa wanafanya zile delay.
Mradi imeenda. Yes.
Delay kwa maana unachelewesha ili striker afike kwenye njia ndio utoe pasi.
Sahi. Yes.
Nataka tueleweshe watu waelewe mpira vizuri, sio mtu na bando lake anaangalia alafu haelewi mpira.
Yes. Bando lake anaangalia hapo ajui, anasikia tu set pieces, set pieces nini, kwa hiyo sahihi.
Lazima mtu aelewe set pieces nini nini hizo, lazima sisi tukuelekeze. Yaani Chama ana ile tabia, anajua kabisa sasa hivi imepigwa pasi, yani kabla hajapigiwa pasi, let's say ile pasi inatoka kwa Aucho kwa muda ya basi, ubongo wake usha calculate hii pasi natakiwa niweke wapi kwa muda gani.
Okay.
Anapokea pasi, wakati anapokea pasi anajua anapeleka kwa muda gani, umkute pale labda Prince Dube, kwa maana ubongo wake unanasa haraka sana kama sumaku, yuko very quick, kwa maana wanasema quick reaction. Yani ni mtu ambaye ubongo wake unafanya kazi sana, alafu ana calculate pia mikimbio. Yani wakati unatangaza mpira unajua kabisa hii sasa hii inaenda kuwa goli. Ndio Mwamba Lusaka. Kuna ile pasi alipiga ile mechi ya kwanza dhidi ya Vital'O, pasi ya kisigino, Dube anaingia anaenda kufunga bao kilaini kabisa. Hapo juzi tu ile katika zile 4-1, Aziz Ki amestruggle kweli kweli kutafuta goli wapi? Kila akijipapatua papatua goli ya ligi, na Aziz Ki sasa hivi ameanza kuingiwa na ubaridi kwa sababu Mwamba Lusaka amewaka na anatoa pasi. Kumbuka kazi ya Aziz Ki pia ilikuwa ni kutoa mipande kwa sababu ile pia ni playmaker.
Playmaker.
Sasa ameingia mkubwa wake. Yaani hivi hapa inabidi mnielewe vizuri. Unaweza ukasema labda naongopa au labda naongopea umma.
Yes.
Hii hapa naombeni watazamaji wetu wa No Blah Blah mtuelewe kitu. Chama ni mkubwa kwa Aziz Ki.
Mkubwa yani umri au mkubwa?
Baba yake, yani ni baba yake. Yani Chama ni baba wa Aziz Ki.
Mkubwa yani kwenye uwezo wa mpira au mkubwa?
Na sio Aziz Ki tu, Chama ndo baba wa playmaker hapa nchini.
Okay.
East Africa and Central, Chama ndo baba wa maplaymaker wote.
Wote.
Yaani viungo wachezeshaji.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima, sio Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, mdogo wangu, uelewi katalambula hivyo vitu, au ndio maana nasema niletee hapa ninywe vitu wa maji.
Ah.
Kwa hiyo unachomaanisha mimi ni kwamba Aziz Ki anahitaji umakini sana sasa hivi. Tunajua ni mzuri sana kwa kusprint, kwa kukimbia, na energy, ana determination, lakini kwenye swala la upigaji wa pasi, suitable passes, ni Mwamba Lusaka. Yaani pale tu ambapo Chama anaamka vizuri na pale ambapo Chama labda anacheza na timu ambayo haina mikiki mikiki, Aziz Ki hataonekana.
Triple C.
Ataonekana Chama. Yaani timu ikiwa haina mikiki mikiki, yaani timu haina mishemishe, timu haina kukabia juu, timu haifiki miguuni, Chama ndo utamuona pale atapiga assist hadi 6 za magoli kwenye mechi hii.
Moja.
Aziz Ki utampenda sasa kwenye mechi tough kweli kweli. Yaani hiyo ndo mechi ya wanaume, mechi ya watu wanafika, yaani ukigusa watu wamegusa.
Watu wanafika.
Huyo ndo Aziz Ki utamuona, Chama utamuona pale. Sasa je, nani ambaye utamuenjoy zaidi kati ya Aziz Ki na Chama? Kwa sababu utapata mechi tough, utamuona Aziz Ki kwenye ubora wake.
Yes.
Lakini kwenye papatu papatu zile zile Chama kwenye hiyo mechi anaweza akakuofa. Akatoa assist kwa ndo kazi yake.
Okay.
Okay, basi amejiposition, imekuja assist ametoa. Aziz Ki wakati ana struggle kwenda kupambana na wanaume kule, watu wenye miguvu yao miraba kule chini, Mwamba Lusaka yuko pale juu anasubiria atoe assist. Nani anaonekana mwanaume? Haya, Aziz Ki anayeonekana kwenye mechi ngumu haitakuwa na magoli mengi. Ndio point ninayokupa sasa. Kwa maana Aziz Ki atakuwa anaonekana kwenye mechi ngumu kufanya jitihada timu yake ishinde.
Yeah.
Timu ngumu au mechi ngumu ambayo iko na wachezaji wana determination, wako aggressive, wako na hiyo quality ya upambanaji, alafu wako physique toughness kila wakati.
Yeah.
Wanasema kwamba ile tight marking, Aziz Ki anaweza akaziwini hizo bato, lakini huaga haitokei magoli mengi. Kwa maana hata kama atafanikiwa atafunga goli lese labda moja au mbili, alafu ata assist moja. Lakini Mwamba Lusaka kwa sababu akikutana na timu yani timu fulani ambayo inakuachia ucheze na kupa uhuru, Chama anakupa hadi assist 4. Aziz Ki akiwa kwenye ligi yetu hajawahi kutoa assist 4.
Kwenye ligi
Nakupa hiyo. Fikiria, tafuta
msimu uliopita na assist sio nane.
assist 4 kwenye mechi moja.
Ah, mechi moja hapana.
Vipi bwana wewe?
Moja.
Yaani kwenye mechi moja hata ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu before Chama hajaenda pale Young Africans, Yanga alicheza na Zalani. Aziz Ki alikuwepo. Zalani FC walicheza na jamaa moja anaitwa Asas ya Djibouti.
Sasa Jibuti.
Aziz Ki hajatoa assist 4.
Okay. Bwana Friji Bovu.
Ngoja bado sijamaliza. Aziz Ki hajatoa assist, lakini walikutana na timu dhaifu kweli kweli.
Assist.
Zalani sijui Asas sijui nani. Awamu hii Vital'O ni mabingwa wa Burundi pale. Na sio wabaya kihivyo, lakini Mwamba Lusaka tayari ashatoa assist 6 na magoli 2.
Okay.
Kwa maana mechi ile iliyopita katika zile 4 Mwamba alihusika kwenye assist pia na akafunga, sio?
Yes. Sahihi.
Na hii hapa pia akafunga. Kwa maana ana magoli 2 ana assist no, 4 jumlisha na ile kule.
4. Ah, 5. Assist 5 goli 2 7.
Sasa huyo sio mchezaji, sio mtu wa kawaida huyo.
Pia sahihi.
Yaani kwa maana kwamba mechi tu ikishakuwa laini Mwamba Lusaka atamzidi Aziz Ki kwa ubora wa kutoa assist na wa kufunga pia.
Okay.
Kwa hiyo Azizi inabidi apambane kweli kweli.
Anapofika nje ya 18, Azizi anawaza zaidi kufunga. Mwamba amezaliwa kwa ajili ya kutoa assist za magoli. Huo ndio tofauti. Na playmaker kazi yake ni kutoa assist Kwa hiyo Young Africans ina watu kweli kweli, hasa wa kutoa assist ya magoli na kufunga.
Na magoli.
Yule Pacome ana hatari sana kutoa assist na kufunga.
Yes. Kufunga.
Yule Max Nzengeli ana hatari sana kutoa assist na kufunga. Aziz Ki mwenyewe pia ana hatari hiyo, kukaba, kupandisha timu, kutoa assist, kucompose team na kufunga.
Na kukaba pia.
Alafu kuna yeye mwenyewe Mwamba Lusaka sasa. Kazi yake ndio hiyo, kuassist mfunge wenyewe. Akipata nafasi yeye atafanyaje?
Atafunga.
Atafunga. So to me Mwamba Lusaka, kuna vingi sana vijana wengi wanapaswa wajifunze kutoka kwake.
Yes.
Kwanza utulivu, lakini pia na namna ya matumizi ya nafasi, lakini pia na namna ambavyo unabidi uwe quick.
Okay.
Yan Chale ndio nilisema kwamba atamhusisha kwa sababu ni MVP wa Ivory Coast na yeye pia ni mzuri sana kwenye kuassist. Mpaka sasa hivi unajua ana goli ngapi?
Goli moja.
Ana goli 2 kwenye ligi. Ana goli 2 na ana goli 1 na assist.
Kwenye ligi ana goli moja na assist tatu.
Assist ngapi? Hujui vitu?
Tatu kama tatu.
Una kumbukumbu?
Tatu, assist tatu.
Assist 4. Leta hapo, leta tablet yangu hapo.
Vipi tena Friji?
Ninachomaanisha mimi ni kwamba anajua kuassist, lakini kuna baadhi ya vitu inabidi avichukue kwa Mwamba Lusaka. Kwa nini? Yan Charles Ahoua bado hana ule uhatari wa kunusa hatari. Kwa maana kwamba ana delay nyingi sana. Wakati anatakiwa kuachia pasi, yeye ndo kwanza anajifikiria. Wakati anatakiwa kupiga pasi ya goli, yeye anapaisha. Anataka afunge, sio? Kwa Chama yeye wakati anapokea ameshajua anatakiwa apeleke wapi. Huo ndio tofauti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima watu wa learn kupitia Mwamba Lusaka. Yaani Chama ni kama kitabu. Yaani Chama ni kama hadithi isiyoisha utamu.
Yeah. Hapo kwa Chama hapo baada ya kufunga magoli mawili kuna rekodi nyingi ambazo zinazungumzwa. Nikasema akija Friji Bovu tutamuuliza tuliweke sawa. Kuhusiana na wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya CAF Champions League. Wengi yale magoli mawili wameongezea kwenye magoli yao na kuonekana kama tayari amempata Mbwana Samatta. Ni kweli yale magoli yanahesabiwa hadi hatua za awali au yanaanza kuhesabiwa makundi? Tuwaweke watu sawa, maana kuna watu wanabishana, kampata Samatta, kampata Samatta. Imekaje?
Jamani, issue iko hivi. Ile inaitwa preliminary stage.
Yes.
Preliminary, yani preliminary ni kama ni hatua za awali ambazo hizo ni hatua za ngumijiwe, lakini pia hata timu ambazo unakutana nazo pale mara nyingi ni timu dhaifu kweli kweli, yani timu dhaifu hali, yani timu preform 1 hiyo, timu mafi shughuli.
Form 1.
Kwa maana pale ukija umeimarika kama Yanga Afrika yenye quality ile, ndio maana mimi nasema hivi CAF inabidi wajiangalie sana hili pia. Yanga sio anampanga kule. Yaani kwa sababu pointi zake hazijatosha na bado hajawa yule giant kwenye soka la Afrika, bado anapangwa kule, lakini mara baada ya msimu huu kufanya vizuri najua atatoka kule. Yaani kama Yanga akienda robo finali msimu huu, hatarudi tena kwenye zile hatua za awali, kwa sababu wanaopangwa nao baba ni timu ambazo ni za kawaida mno. Zalani, sijui Asasi ya Joputi, sijui leo Vitalo. Yanga Afrika ile yenye Pacome, yenye Max, yenye Aziz Ki, yenye Chama, yenye Dube, wanapangiwa wale watu. Kwa hiyo Yanga inabidi, kwa sababu awamu akifika robo finali, Yanga wanaenda kukusanya karibia pointi 35 huko.
Yes. Yeah.
Pointi ni nyingi hizo ambazo zitamfanya Young Africans next season aanzie hatua inayofuata kama ambavyo Simba wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Zile hatua za awali, zile goli huwa hazihesabiwi kwa mchezaji ambaye atakuwa na idadi kubwa magoli, wala assist zile hazihesabiwi kwenye CAF Champions League wala kwenye CAF Confederation. Hatua makundi ndiko ambapo magoli yanaanza kuhesabiwa kwamba sasa fulani ana magoli mangapi hadi kufikia finali, sio?
Yeah.
Kwa hizi hatua za awali zote hizi kindergarten hizi, kindergarten hizi, hizi waga hazihesabiwi. Hizi ni furahisha, ndio furahisha. Hii ndio furahisha, hii ndio furahisha bwege.
Inasafisha njia. Kwenye boxer tunaita wanaitaje wale?
Sparring, au mapambano ya utangulizi.
Mapambano ya utangulizi.
Ndio. Kwa hiyo Yanga kwenye mapambano ya utangulizi yale waga yahusiki yale.
Aha.
Kwa Chama ametoa sisi zake za kutosha, lakini zile hazihesabiwi.
Hazihesabiwi.
Zinahesabiwa huko baadaye wakishafika makundi kwenda mbele, well and good.
Bwana Friji Bovu, shukrani sana.
Asante sana. Nakupa ujumbe tena, kawaambie maplaymaker wa nchi hii yote wakipata muda wakae kwenye runinga, alafu wa play CD au wa play video za Chama, namna ambavyo wakiwa wanatoa pasi za magoli.
Ndio. Ndio. Pasi za magoli.
Inawezekana tu na TV yako ya chogo hapo nyumbani ya bei rahisi, Kaa tu alafu anza kurefresh, angalia namna ambavyo Mwamba Lusaka ana sprint, alafu namna ambavyo anatoa zile clinical passes, anavyopiga zile pasi, pasi mpenyezo, sijui sideway pass, anapiga zile pasi fulani za upendo, pasi fulani za marashi, pasi fulani sweetable sweet sweet.
Yeah.
Kaa tu wewe ukitaka kuwa playmaker mzuri,
Ndio.
usijiumize kwenda kumwangalia sijui nani huko, kina nani huko, Odegaard yule wa Arsenal unahangaika na Odegaard, eti unahangaika na kina Bruno Fernandes, eti unahangaika labda na kina Luka Modric, Luka 10.
Martin Odegaard.
Hebu wewe pambana, nenda tu kwenye kideo, mwangalie zako Chama amecheza mechi gani dhidi ya Nkana Red Devils, akitoa pasi kwa mwamba wa kuitwa Jonas Gerard Mkude, pasi fulani hivi ya mauaji. Alafu angalia alichokifanya wakati anatengeneza ile transition ya goli ambalo alifunga la kisigino dhidi ya Nkana Red Devils. Alafu kaangalia ile aliyofanya balaa dhidi ya AS Vita Club kipindi kile. Alafu angalia tena alichokifanya dhidi ya Ahly kipindi wanapambana na kina Luis Jose. Alafu angalia tena alichokifanya dhidi ya Horoya ya Guinea, walimnywa goli 7 wale. Alafu angalia alichokifanya dhidi ya Jwaneng Galaxy ya majuzi majuzi akiwa Simba. Alafu njoo angalia hii dhidi ya Vital O, utaelewa.
Hello.
Mwamba anatoa assist alafu anaenjoy.
Yeah.
Amemwambia Ziki bana, now we are here to play. Yaani now we are here to play. Najua ulikuwa unatamani nicheze na wewe. Sasa tuko pamoja baba, chukua hiyo funga. Amefunga mwamba anaenda ashangilia.
Anashangilia.
Pacome vipi mwanangu, weka hiyo.
Hii hapa chukua.
Hiyo hapo babangu laini tu. Haya Dube, hiyo hapo mwanangu tuondoke. Kwa hiyo Mwamba Lusaka ni mwalimu wa maplaymaker wote kwenye nchi hii. Sio nchi hii tu, hata East African Central wanapaswa kwenda kumjifunza Chama.
Africa.
Nenda kaa na kalamu, shika kabisa notebook, angalia anticipation, wanasema anticipation.
Anticipation.
Angalia namna ambavyo ana sprint yule. Alafu angalia namna ambavyo anapiga zile pasi, accurate passes.
Accuracy.
Alafu angalia jicho la Chama akiwa anapiga pasi anaangaliaje.
Dribbling.
Angalia pia kuna vitu vinaitwa dribbling. Kuna hiyo dribbling ambazo watu wengi wanafanya, wanatanguliza sana mpira. Chama anakuwekea dribbling za hapa, alafu mikono yake anaweka hivi. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukavichukua vikakusaidia mbele ya safari. Vingine vya Chama huviwezi. Chama ana utege ule umekaa hivi, hauviwezi vile. Lakini utaweza kupiga pasi kwa wakati sahihi. Muda gani nipige pasi, muda gani niachie, muda gani nifunge. Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous, Triple C, the king, the brain, El Khambia Doro Diago, the game changer, medio campista yule pale. Kwa hiyo yule ni wa kumtazama. Mimi nilisema of course na declare hapa leo.
Ndio.
Na declare kabisa, nilisema nini wewe cameraman, camera woman? Nilisema kabisa kwamba Chama hataweza kuendana na kasi ya Miguel Gamondi.
Omba radhi sasa.
Naisema hapa kwa sababu najua watakuja kunipopoa, watanipopoa wewe. Wewe Friji Bovu ulisema. Of course iko wazi kuendana na kasi.
Omba radhi.
Kwani Chama alivyoenda Yanga si watu wengi walianza kumkataa mwanzoni kabisa. Tena mashabiki wa Yanga Afrika wakasema Chama kweli hii hawezi kuendana nayo. Akiwa kule South Africa kwa Madiba dhidi ya Augsburg. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Watu wanafika miguuni, Chama ulimuona pale.
Sijamuona.
Haya TS Galaxy Chama ulimuona pale, watu wanafika.
Sijamuona.
Lakini Chama ameenda kuji-upgrade mara baada ya kuona hapa kwa Gamondi sintapata nafasi. Dakika ya 75 ndo naingia mimi. Ameenda kwa Denzel trainer kuongezewa muscles, kupata strength kwa maana uimara, lakini pia kuwa physique, maana kwamba kuwa fit, sio? Na tunaanza kuona sasa Chama ana uwezo, akipigwa push haendi, haanguki anguki kizembe, anapiga pasi zinafika na mambo kama hayo.
Kaanguki.
Kwa hiyo ameenda kujiongezea, kwa maana mazoezi anayofanya sasa hivi ya Victor hayatoshi. Ameenda kujiongezea kwa Denzel trainer na tumempigia sana promo Denzel, inabidi atupe hela kidogo.
Yes.
Chama ameenda pale amemtengeneza Chama, amekuwa wa moto, anakaa pale juu kila wakati. Pacome anatamani kwenda kukabia chini kupanda, kwa sababu wachezaji wako na miguvu kweli kweli miguuni, wako na energy, wako na hiyo potential. So to me Chama amejipata, na of course sometimes ukiwa unamsema mchezaji anaenda kujiongeza maradufu. Mimi wakati namsema Chama alinifollow kwenye page yangu ya Instagram. Nasema Chama hataweza kuendana na mfumo wa Gamondi. Chama akanifollow, akalike afu akanifollow. Kwa nini sasa alinifollow? Nilikuwa naongea fact kwa sababu Miguel Gamondi ni kocha ambaye anapenda timu inayocheza bila mpira.
Ndio.
Lakini Chama alivyokuwa Simba, yeye ndio kazi yake ilikuwa ndo baba. Yaani aamue timu ishambulie au ifungwe, yani ifunge au ifungwe. Yaani Chama yeye ndo ana
Mwalimu aingie kwenye mfumo wa Chama.
yaani mwalimu ndio yeye kwenye mfumo, lakini akienda kwa Gamondi atamkuta Pacome ana kasi, Max ana kasi, sio elewa vizuri, Aziz Ki ana kasi.
Wa Chama. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Sahihi kabisa.
Duke Abuya ameingia na kasi, wote wana kasi kina muda, sio?
Yes.
Kwa hiyo lazima Chama akaenda akaadopt hayo mazingira, na asingeenda kumpa labda muda rahisi tu kumaliza. Yaani ingempa muda mrefu wa kutosha ili aweze kuadopt hiyo hali.
Mrefu.
So to me Tulichokwenda kuongea kiko sawa kabisa, na mpaka sasa hivi ndo ameanza kuingia.
Miguel Gamondi anahitaji akili ya Chama. Wewe mtazamaji wa Data Sports unahitaji akili ya kujua ni bati gani ambalo unaweza ukaezeka katika nyumba yako na ukakaa nalo kwa muda mrefu. Si wengine ni Mabati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mabati ambao wanajulikana kwa jina la Mabati Quality. Sio kila bati ni Bati Quality. Ulizia Bati Quality. Lakini njia fupi ya kuweza kupata mabati haya, chukua namba ambayo unaiona hapo chini, wasiliana nao, wapigie kama utahitaji kwenda kiwandani ama kama utahitaji kuletewa, basi hawa wanafanya hivyo, lakini wana ofa mbalimbali, misumari na kadhalika. Wewe wapigie afu waulize mna ofa gani, mabati shingapi, ofisi ipo wapi, watakujibu kila kitu. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye David Pasco ama Friji Bovu. Tulikuwa tukimzungumzia Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, The Brain. Bye bye.